Watukufu wa Islam, kama mukaddima ulivyotangulia kwamba hutuba yetu ya leo itaelezea suala zima la elimu. Elimu ni jambo muhimu sana katika ummati wetu, na umuhimu huo hata miongoni mwa aya ambazo kwamba ziliteremka mwanzoni kabisa ilikuwa ikizungumzia jambo hilo hilo, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min alaq iqra wa rabbuka al-akram, soma bismi rabbika, kwa dhati ya Mola wako. Na katika kusoma hapa inatakiwa mtu asome kwa dhati, kwa kutaka dhati, kwa kutaka mambo yaliyokuwa mazuri kutoka kwa Mola wako, Mola ambaye alladhi allama bilqalam, Allah ndo aliyemfundisha mwanadamu kutumia kalamu. Na tunajua elimu hii pia kadhalika katika kuipata kwake huwa watu wanatumia kalamu na imetajwa katika Qur'ani. Watukufu wa Islam, ama ubora wa hii elimu inatakikana kila mja awe anajua, kama walivyosema wanazuoni, elimu ni kujua jambo ambalo usilolijua, na wengine wakasema hapana, elimu ni kujua jambo ambalo ulikuwa haulijui, ni kujua jambo ambalo ulikuwa ulijui, ndio inatakikana ulijue. Kama Allah subhanahu wa ta'ala ubora wake alivyosema kumwambia mtume wake, waqul, nasema Mtume Muhammad, rabbi zidni ilma, e Mola wangu nizidishie elimu. Hebu angalie kutokana na ujuzi wa mtume, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia amuombe azidishiwe elimu, na hii inaonekana kutokana na ubora ulioje wa elimu. Kama mtume tu anaomba kwamba azidishiwe elimu, sasa mimi na wewe itakuwaje? Kama Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema kuambia ummati Muhammad, je, wanalingana sawa wale ambao kwamba wanaojua, walladhina la ya'lamuna, na wale ambao kwamba hawajui? Jibu hapa liko wazi kwamba huwezi ukamlinganisha mtu alim na mtu asiyejua, mtu anayejua na asiyejua. Hivi vitu haviwezi lingana hata kidogo. Wakadhalika hii ilmu ndo daraja ambalo au ndo kitu ambacho kinachomnyanyua mtu, kama alivyolithibitisha hilo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yarfai alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua wale ambao walioamini kati yenu na wale ambao kwamba waliopewa elimu wananyanyuliwa nini? Darajatin, madaraja mengi. Kwanza hapa katika aya kama hii inatuonyesha kwamba jambo la kwanza ni amanu. Kabla ya kuingia kwenye elimu, mtakiwa huo na imani, na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini mitumewe, kuamini malaika wake, wa halumma jarra. Imani kwanza, mja anatakiwa awe na imani, afu baada ya hapo walladhina utu ilma, ndio inakuja swala zima la elimu. Sasa wanafanyeje? Wananyanyuliwa nini? Darajatin, madaraja mengi. Darajatin hii ni jamu ya darja, moja ni daraja, lakini darajati ni madaraja mengi. Na kadhalika hii elimu ndio ambayo kwamba inakupa wasila katika kufanya ibadati, ndio inakupa mwongozo mzuri ambao kwamba ulionyooka, kwamba unajua kabisa nikifanya jambo hili hapa nitakuwa mimi nimepatia, nasubiri malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inafungamana na mambo ya ibadati kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, hakika si vinginevyo wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika waja wake ni wale wanawazuoni, au alulama ni wale wajuzi wenye elimu. Sasa utamwogopa vipi Mwenyezi Mungu ile hali wewe huna ilmu?
Nitakikana elimu hata kwa mukhtasari sana upate ile elimu ya dharuria. Ilmu dharuria ni kule kujua wewe mafungamano ya swala yako yakoje, saumu yako ikoje, mafungamano kati ya zaka yakoje. Hiyo ndio inaitwa ilmu dharuria. Achana elimu nyingi kubwa huko, sijui mustalahul hadithi, sijui fiqh na hao fiqh muhimu, lakini kwa hali ya kawaida inatakikana ipatikane ile ilmu dharuria, ilmu ambayo kwamba itakupa wasita wewe katika kufanya ibadati na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kulielezea hili jambo la ilmu alisema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Mtume anasema mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia kheri, basi yufaqihu fi ddin, humzindua yeye katika dini. Alasli katika hii hadithi kwamba inatakikana kwanza tuombe kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atatuzindua, atatufahamisha katika masuala zima ya dini. Na katika jambo kama hili bado linasisitiza jambo la ilmu, na ilmu hii wanazuoni wapo hapa Manyoni. Hata ukimfuata bana, naomba unielekeze kadha wa kadha wa kadha, hawezi akakukatalia. Tutapata hii yufaqihu fi din, atamzindua yeye katika dini. Na jambo kama hili la ilmu, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema inatakikana mtu awe na hasad. Hasadi ni kile kitendo cha kuchukia au cha kutamani neema ya mwenzako, ila hasadi katika ilmu inatakikana kama alivyosema yeye sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatain rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi wa rajulun atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi wa yuallimuha. Mtume anasema hakuna hasad, yani mtu asiwe na hasadi ila katika mambo mawili. Hapa ameturuhusu hasadi iwepo ila katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni umfanyie hasadi mwenzako, huo unatamani uwe kama yeye, ni yule mtu ambaye kwamba atahu Allahu mala, mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali. Kwa hivyo yeye huyo mtu anaitoa katika haki, katika njia iliyokuwa sawa sawa. Ukiona mtu anatoa sadaka, anatoa zakatul mali, zakatul fitri wakadhalika, basi nitakiwa na wewe huo unatamani uwe kama yeye. Na jambo la pili ni mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye hikma na elimu na maarifa, kwa hivyo yeye akawa akiwafundisha watu, wayuallimuha, na akiwafundisha watu hiyo hikma na ilmu. Na hikma hapa inakusanya mambo mengi, inakusanya adab, inakusanya ilmu ndani yake, tarika zilizokuwa nzuri. Kwa hiyo mtu wa pili ambaye kwamba anatakikana afanyiwe hasad, utamani uwe kama yeye, ni mtu ambaye kwamba mwenye elimu. Na wenye elimu ndio hawa mashekhe zetu, takiwa tutamani hata angalau tuwe turbati ni alihim. Wakadhalika hii elimu mtu anapoilingania, anapoifundisha, anapomwelekeza mtu, naye pia huwa anapata malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahum la yanqusu dhalika shay'a, yule mwenye kumwongoza mtu yoyote katika jambo lenye uongofu ndani yake, basi atapatikana na ujira, atapata malipo mfano wa malipo ambayo kwamba atakayoyapata yule atakayemfuata, pasina ya kupunguza kitu chochote katika malipo yao. Wewe mja utakapomuongoza ndugu yako katika kheri, ukamvuta labda ukamfundisha hata alif bete, ukamfundisha alhamdulillah, ukamfundisha kul huwallahu, yale malipo anayoyapata yeye huyo mtu aliyekufuata, kama akiwa anapata thawabu 10, kadhalika na wewe utapata bonus ya thawabu 10.
Pasina ya kumpunguzia yeye yule aliyekufata wewe. Kwa hiyo unaona ujira ulioje hapa. Ukimwongoza mtu yoyote na akafuata mwongozo wako ukawa kheri, basi yale malipo atakayoyapata na wewe ndivyo hivyo hivyo utakavyoyapata. Na hapa kadhalika inakuwa bilaksi na kinyume chake. Hapa Mtume hakutaka kutaja yule atakayemuongoza mtu katika shari, naye kadhalika atapata ujira huo huo. Kwa hiyo ina maana utakapomuongoza mtu katika shari, basi nawe jua kabisa dhambi atakazozipata na wewe utazipata kadhalika, kama ilivyokuwa katika kisa maarufu cha nani, cha watoto wa Nabii Adam. Yule alianzisha man sanna alqatla, alianzisha kuua katika watoto wa Nabii Adam, na jambo liloua ni hasad, si vinginevyo. Alimuhusudu ndugu yake akamuua. Kwa hiyo kile kitendo alivyokianzisha yeye cha kuua, basi hata katika umma huu mtu akiua naye ana fungu lake la dhambi kule. Na hivyo hivyo kwenye jambo la kheri, utakapomuongoza mtu naye akaja akamuongoza mwingine, tambua kwamba wewe una mlolongo mkubwa wa malipo katika kule kumuongoza kwake. Na utamuongoza vipi bila elimu? Elimu inachukua sehemu yake kama hiyo.